Mambo namna gani? Wengi wanasema wanataka kusikia Kiliniramba ya Cate Kulo ambaye alikuwa hapa, alikuwa amenishikia zamu wakati mimi nilikuwa mapumziko.
Kate Kulo. Yes. Na ilikuwa tupige story. Mambo yakawa mengi.
Akasema nitawaambia, nitawapatia Kiliniramba.
Wacha tumsurprise.
Aya, let's see. Hello Radio 47, habari ya asubuhi.
Hey, hey.
Kate, hapo ni wapi huko jamani?
Kate.
Tunajisikiza huko. Si upunguze redio please Kate.
Sasa wewe ngoja, Mkamburi vipi?
Yes, poa sana.
Msikilizaji, punguza sauti ya redio.
Sasa nilikuwa nataka nifanye hivyo eh?
Eh.
Sasa wasikilizaji wajue vile sisi wote yani huwa tunawasikia jamani, wakati unataka kuongea kitu kizuri na mtu ameweka redio eh?
Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, mpenzi mtangazaji, hizo zote ni za Kate. Anyway, how are you my dear?
I'm doing well my dear, umepotea sana.
Ah, imagine niko na furahi nimerudi. Asante sana kwa kunishikia zamu, nimeshukuru. You did an amazing, amazing, amazing job.
Thank you so much. Na vile wewe ni Minister of Finance, hebu fanya ile kitu jamani, fanya ile
Eh.
Bas, asababishe.
Kama ni Kate nitamtumia.
Ye mtumie.
Kama ni Kate nitamtumia. Kate ni demu. So mimi sina tatizo kabisa, nitamsort.
Unamsota? Alafu.
Sasa Kate,
MC Sabe,
Yo, inakuache Kate?
niko salama.
Sasa nataka kusamia straight kwa Kiliniramba. Unakumbuka ile story ilikuwa utupe?
Ngoja niwapigie drop, ngoja niwapigie drop.
Tupigie, tupigie.
Public demand.
Watu wameshinda wakisema Kate hakutuambia.
Cate Kulo hakusema Kiliniramba. Cate Kulo hakusema Kiliniramba. Twende kazi.
Twende kazi.
Haya. So,
Ehe.
unajua katika hii kazi yetu ilikuwa ndio nimetoka tu college, alafu sasa unajua mtu kuajiriwa kwa mara ya kwanza,
Mhm.
na ilikuwa kule Kisumu.
Mhm.
Sasa nikapewa kazi kama kawaida, na unajua kazi yetu ni mizamu, na that time nilikuwa nimepewa kazi ya kuanzia saa 2 usiku hadi 5 on
Mhm.
Okay.
air
Kwenye redio.
kwenye radio. Sasa so ikiwa ndio nimekaa katika hiyo kazi karibu miezi 9 hivi, I think the ninth month eh?
Okay. Ehe.
Nikawa nimetoka tu. Unajua saa hizo mimi bado yani bado ni msichana eh? Sijaanza mambo ya familia.
Ehe. Ndio.
Sasa mimi nimeweka vitu vyangu, unajua unapamba pamba pale nyumba kidogo. Sasa sijui ni kama kulikuwa na watu ambao walikuwa wananichunguza tu, wananichunguza tu, na ni kama wakajua sasa mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi na aina ya kazi.
Na hapo ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa kaunti gani? Nairobi, Nakuru, Kisumu?
Nilikuwa Kisumu.
Okay.
Ah.
Aha.
Pale mambo leo.
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa naishi Nyamasaria,
Mhm.
Oh.
alafu station yenyewe ilikuwa station ya radio iko pale Tom Mboya.
Okay.
Okay.
Sasa mimi niko show eh?
Mhm.
Hey.
Nachapa show vile mi utapa.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi najua tu kwamba kila kitu kiko sawa.
Ndio.
So mimi show ikaisha saa 5, mi ndio huyo naenda nyumbani. Unajua vile ukimaliza kazi unasikia ndio hiyo unasikia raha kidogo, kupumzika.
Mm. Mhm.
Unaenda nyumbani kuchill.
Mi nikafika, ngoja baby, ngoja baby. Kufika pale mimi nikafungua nyumba yangu vizuri, nikaangalia ni kama hiyo nyumba kidogo iko na, yani kulikuwa na utofauti kidogo, lakini sikuwa na get the issue actually.
Mhm. Mm. Mm.
So katika kufungua nyumba yangu mi nikapata nyumba inaniangalia tu hivi,
Eh. Usiseme ulisafishiwa nyumba Kate.
yaani kila kitu kimebebwa.
Hey.
Mimi nilibakishiwa tu peke yake ile kikombe na I think sufuria ndio ilikuwa kwa sink, nilikuwa nimetumia chai peke yake,
Walikuwa wakarimu wakakuachia hiyo.
Sema angalau.
Usife njaa. Usife njaa.
lakini TV, kitanda, nini ikaenda.
Kila kitu ikasombwa.
Yeah, wakati ambapo nili raise alarm,
Eh.
Eh.
ikawa kwamba jirani akaniambia kwamba ati, sisi Kate tulijua labda wewe
Eh.
Unahama.
umepanga watu wafanye nini, wakuhamishe.
Na lakini Kate huko umeletanga ka boyfriend hapo or someone.
Ndio, ama kuna mwenye ulimkataa.
No. No. Mimi sikuwa na boyfriend that time.
Eh.
Sikuwa na boyfriend that time because mimi hata watu ambao nilikuwa na deal na wao kidogo, si unajua it's story for another day.
Eh.
Eh.
Walisema kwamba watu walikuja hapo na lori somehow, ile lori nusu,
Eh.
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 And wakaanza kuchukua vitu one by one. Na wanasema tena walikuwa wameweka redio, ni kama walikuwa na redio
Ah.
Eh.
na ilikuwa imeweka volume juu.
Wanasikiza ukiwa hewani.
Volume iko juu. Mimi mwenyewe iko hewani. Sasa wakasema tu kwamba wao walikuwa wananisikiza mimi nikiwaporomoshea rumba na wao wanazoa.
Eh.
Naporomosha rumba, wao wanachota.
Na ni usiku.
Na ni usiku, so neighbors walifikiria ile style yenyewe jamaa wamekuja na lori, alafu pia hawana haraka, wajifichifichi, ni kama tu mimi ndio labda ninafanya nini, mimi ndio nahama.
Eh.
We.
We?
Na unajua huko kwetu kuhama, mtu ahami mchana, unahama usiku.
Unahama usiku.
Usiku.
Yes.
Kai.
Gosh.
Sasa ulifanya aje?
So kuja kujua mimi nikaambia jirani, hao watu mimi siwajui, hakuna mtu nilituma kuhamisha.
Mm.
Sasa nakwambia, kumbe ndio nikajua mimi nilikuwa nimefanywa.
Eh.
Yaani mimi na entertain watu wezi wakiniibia pole pole.
I see.
Na hauku
Sasa mimi alafu nina sign out, I'm signing out ati kwa heri msikilizaji, na wao pia wana sign out kwa kufunga mlango na
wakafunga
Mlango.
vitu zangu.
mlango na wakaondoka.
Yes. Wakaondoka na mimi kwenda kupiga ripoti kwa polisi.
Eh.
Kate Kulo.
Network. Hey.
Na vitu vyangu vilienda wapi?
Eh.
Sasa mimi hizi stori za utangazaji saa zingine ina changamoto. Mtu anaweza kufanyia tu mambo wewe unafikiria hawajui, kumbe wao wanakupigia timing. Wewe unatupigia hapo ngoma unatuchekesha, alafu na kumbe wao wanakufanya mambo mengine because they know you.
Wanakusanya. Pole Kate jamani.
Yes.
Ah!
Kiliniramba.
Haya.
Unafika nyumba inakuongelesha. Oh, oh, oh.
Okay.
Ukisema Kate unasikia Kate, hey, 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 hey.
Wasikia aliingia na hakujelewa ni nini inaendelea hapa.
What is going on?
Something looks off but I don't know.
Something is amiss. Ama nimehata mlango ya nyumba yangu. Unarudi nyuma kwanza kuconfirm.
I don't know what is happening. Anyway, ndio sasa akaona ya guy nimechotwa.
Guy.
But mtu anaweza akakuibia kweli kama si mtu anakujua.
Kate ni kama aliletanga boyfriend kitambo.
Kwa sababu
Boyfriend kidogo ni kama akaambiwa safari ya Singapore una passport ya upandi.
akajua,
Akasema aha.
ni mimi ndiye mnaninyima Singapore.
Eh. Mnaninyima safari.
Because honestly, from what I've seen, especially kama ni warembo wanaishi peke yao, sana sana watu ambao wanakujaga kuwapora inakuwaga ni wanaume ambao wameshawahi kuletwa pale, mtu akaona nimeona TV, haya nimeona sijui alama speaker, nimeona sijui ana nini, ana nini, ana nini, mtu ampiga survey, alafu pa ameweka stamp, anachota.
Hmm? Ndio. Ndio. Ni wanaume. Ehe. Ha. Anachota.
That's what I think.
Hii.
Anyway, wewe committee member tuambie 24047 ama 0719739487. Kiliramba ilikuwa sponsored na Cate Kulo na nyinyi ndo mumeitisha sana. Mmesema public demand, tunataka kusikia Kiliramba ya Cate Kulo. So alikuwepo anaishi peke yake wakati huo, yuko wapi? Nyamasaria huko Kisumu.
Nyamasaria. Ndio.
Ameenda anafanya show kwenye redio.
Eh.
Akirudi nyumbani akakuta ameoshwa, amesafishwa kwa mosho mmoja wa!
Na majirani wanasema atio.
Majirani wanasema sisi tulikuwa tunafikiri these are people you work with, these are people you know, but
Lakini majirani wanaonaga mpako wa kando, lakini mwizi haona.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Dakika ni 10 tuingie mwendo wa saa 5 kamili. Na mwanamke aliyeavya mimba na kuweka kijusi kando ya mto mjini Busia anasakwa. Alafu mwanamume mafichoni Nakuru kisa amuua mkewe. Ana mengine mengi hapo mwendo wa saa 5 kamili naye Edwin Simiyu. Mambo ya kuuana jamani yamezidi.
Ametoka wapi tena jamani?
Hey, Mungu wangu.
It's painful.
Yamezidi.
Mara huyu kaua nani? Huyu kamwagiwa acid, huyu kakatwa.
Mwingine kamwagia familia nzima asidi.
Ah, ah.
Sasa mwingine amemuua mke wake, afu unaua tena unajificha. Unajifichia nini?
Hiyo pepo naishindwe.
Ah,